Ni wakati mwingine tena mwana SnS tunapokutana katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hizi ni Frank Lachman. Magenge, bifu, chuki, usaliti, vurugu, visasi na matumizi ya bunduki katika tasnia ya muziki, hasa kwa jamii ya wanamuziki wa hip hop, ni jambo ambalo limekubuhu na kwa wasanii wengi wa muziki wa hip hop limekuwa ni jambo la kawaida kuwapata. Umekuwa kama ni utamaduni ambao unapoteza maisha ya vipaji adimu vya thamani vya wasanii wengi duniani kote. Utamaduni huu unafanya wasanii kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao. Kwa sekunde chache tu, maisha yao yanaweza kuwa hatarini au pengine kupotea kabisa. Wengi wanauawa wakiwa na umri mdogo, hivyo kufanya ndoto zao kukatishwa mapema sana. Tukio kama hili la matumizi mabaya ya silaha yakiwalenga wasanii wa rap limejithibitisha huko nchini Afrika Kusini. Hii imekuwa habari mbaya kwa familia, ndugu na mashabiki wengi kote duniani wa mwanamuziki nguli wa hip hop anayejulikana kwa majina yake kamili Kiernan Jarryd Forbes. Mashabiki wake wengi tulikuwa tukimfahamu kama AKA, ambaye tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023 amefariki kwa kupigwa risasi akiwa bado kijana kabisa mwenye miaka 35, hivyo maisha yake yamechukuliwa bila huruma. Katika maisha ya sanaa yake, AKA ameweka rekodi za kiwango cha juu katika game ya muziki wa hip hop na ni miongoni mwa majina yanayofahamika sana katika tasnia ya burudani nchini Afrika Kusini. Ni mwanamuziki mwenye fani lukuki. Alisimama stejini kama rapper, mtayarishaji na mtunzi wa nyimbo, na pia alikuwa mjasiriamali mzuri. Makala leo ni maalumu kabisa na itagusa mafanikio na historia ya mambo mengi ambayo yanamhusu AKA. Hivyo basi tega sikio lako upate kusikia mengi ambayo yamefanywa na msanii huyu ambaye kifo chake kimewashtua na kuwagusa wengi. Pole nyingi tunazipeleka kwa familia na mashabiki wake wengi ambao kazi zake zilitugusa. AKA alizaliwa Januari 28 ya mwaka 1988 huko Cape Town. Mama yake alikuwa mwalimu wa shule na baba yake alifanya kazi katika kampuni ya bima. Hivyo AKA alitumia muda wake mwingi akilelewa na bibi yake huko Cape Flats, Mitchells Plain. Alianza elimu yake awali akiishi na bibi yake. Alihudhuria Holy Cross Covenant, lakini hapo baadaye mwaka 1995 akahamia shule ya sekondari ya Greenside ili awe karibu na mama yake mzazi ambaye kwa wakati huo alikuwa akiishi jijini Johannesburg. Aliendelea na alijiandikisha katika St. George College na kuhudhuria masomo yake ya high school. Ni katika kipindi hiki AKA alianzisha kikundi cha kurap na marafiki zake wawili Greyhound na Vice Versa, na walijiita Entity. Mwaka 2002 walitoa ngoma yao ya kwanza iitwayo Touch and Go, na mwaka 2005 kundi hili lilitoa albamu yao ya kwanza na wakateuliwa mwaka huo huo kuwania tuzo za Kora All Africa Music Awards kwa kipengele cha Best African Hip Hop. Pia walitumbuiza kwenye sherehe ya tuzo hizo na kupata umaarufu mkubwa. Mwaka 2006 kikundi hicho kilivunjika. Jambo hili la kutengana likamfanya AKA kujiandikisha katika programu ya masomo ya uhandisi wa sauti, Sound Engineering, na alihudhuria masomo yake kwa kipindi cha mwaka 2006 hadi 2007. AKA hakuweza kumaliza masomo yake. Akili yake ilitekwa na masuala ya utayarishaji wa muziki, jambo ambalo lilimfanya kuunganisha nguvu na kutengeneza kikundi cha utayarishaji wa muziki kilichopewa jina la Ivy League, akishirikiana na wenzake wawili Kamza na Bucks. Walitayarisha muziki kwa wanamuziki wengi wa Afrika Kusini. Wasanii kama PRO, Tuks Senganga, Andile, Sugar Smacks, Khuli Chana, Teargas, Saifo, Jubjub, Loyiso Bala, Bala Brothers, JR na Proverb ni miongoni mwa wasanii ambao AKA ametayarisha muziki wao. Na huo ndio ulikuwa wakati wa AKA kujitambua na kujaribu talanta nyingine.
Ivy League ilimfungulia milango mingi katika kujitafuta na kugundua kuwa muziki ndio kipaji chake. AKA alifikia hitimisho kwamba angependelea kuwa mwimbaji na sio mtayarishaji. Uamuzi huu ukamfanya AKA kuwa solo artist. Alianza rasmi kazi yake na kuingia kwenye game ya muziki wa rap mwaka 2009. Alianza kwa kutoa msululu wa tracks za moto kama vile Mistakes, In My Walk na I Do. Kazi hizi bora kabisa zikamfanya AKA kujulikana sana katika tasnia ya muziki nchini Afrika Kusini. Albamu yake ya kwanza ya Alter Ego ya mwaka 2011 ilijumuisha nyimbo bora kabisa ambazo zilishika chart za juu katika vituo vingi vya ndani na nje katika soko la muziki. Ilikuwa ni albamu ambayo ilimfanya AKA kuwa mwanamuziki bora kabisa wa kizazi chake katika game ya muziki wa hip hop nchini Afrika Kusini na ulimwenguni. Akiwa na mtiririko laini wa mashairi ambao hutambaa nayo kwa flow iliyotulia ambayo huteka hisia za wasikilizaji, hatimaye akawa kipenzi cha mashabiki wengi sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Haraka AKA alianza kufanya kazi na wanamuziki wengine wengi wa ndani na nje. Tulishuhudia kolabo kali za AKA akishirikishwa na wasanii wa Tanzania. Track ya Joh Makini na ile ya Diamond Platnumz zilibebwa na flow makini za AKA. Umaarufu wake ukamfanya aanze kutumbuiza kwenye hafla muhimu. Alipokea uteuzi na tuzo nyingi kutokana na ubora wa albamu yake ya Alter Ego. Kwa sababu ya mauzo bora ya album, RISA ambayo ni Recording Industry of South Africa iliipatia album hii cheti cha dhahabu, yani Certified Gold. Kwa muda wa miaka miwili iliyofuata, AKA aliendelea kutoa nyimbo nyingi zaidi. Alikuja na albamu yake ya pili aliyoipa jina la Levels ambayo ilitoka mwaka 2014. Albamu hii ilijumuisha nyimbo maarufu kama vile Control, Jealousy, Congratulate na Run Josie. Albamu yake ya tatu Touch My Blood ilitolewa mwaka 2018 na ilikuwa maarufu kibiashara na kumletea tuzo kadhaa na ikamfanya AKA na albamu yake kuzidi kutambuliwa kimataifa. Kwa mara nyingine, albamu hii ikampa AKA cheti cha platinum. Mwaka 2020, AKA alitoa EP ya nyimbo 4 aliita Bovamania. Novemba mwaka 2021, AKA aliachia mwendelezo wa EP yake ya Bovamania. Mwaka 2022, AKA alitangaza ujio wa albamu yake ya 4, Mass Country. Wimbo wa kwanza Lemons Lemonade aliyomshirikisha Nasty C ulitoka Septemba 16 mwaka 2022. Wimbo huu uliendelea kufanya vizuri sokoni na kuthibitishwa kuwa platinum na RISA, yani Recording Industry of South Africa. Album ya Mass Country ilipangwa kutolewa rasmi Februari 27 ya mwaka huu. Wimbo wa Prada katika album hii uliachiwa wiki tatu zilizopita. Nyimbo zote mbili ambazo zimetoka ni nzuri sana, zimetulia na zenye vionjo vikali, zikimthibitisha AKA kama mfalme au kama anavyopenda kujiita Super Mega au Bova. Mkusanyiko wa album zenye nyimbo bora vilimpa AKA tuzo nyingi kitaifa na barani kote Afrika. Kwa pamoja, mafanikio yake katika game ya muziki wa hip hop huko Afrika Kusini yanajumuisha madai yake yasiyopingika ya kujiweka katika nafasi ya ukuu wa muziki wa hip hop wa SA. Siku chache tu kabla ya kifo chake, AKA alikaririwa akisema katika mahojiano kuwa yeye ndiye mtayarishaji mkubwa zaidi wa muziki wa hip hop nchini Afrika Kusini kwa sababu ya kutayarisha nyimbo nyingi za wasanii wenzake ikiwemo track zake binafsi pia. Miaka michache iliyopita alidai kuwa alikuwa rapa mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo, ukimtoa marehemu Prokid ambaye aliaga dunia mwaka 2018. Katika uhai wake, AKA amebeba tuzo mbalimbali zisizopungua 10 na ametoa albamu 4 ukiunganisha na hii ambayo ilitarajiwa kuachiwa Februari 27. Pia ametoa collaborative albums moja ambayo ilipewa jina la Be Careful What You Wish For akishirikiana na Anati. AKA ametoa extended plays 2 alizozipa jina la Bovamania. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu ambaye amekatiliwa uhai wake kwa sababu ambazo mpaka sasa hazijajulikana. Kila mtu amekuwa na nadharia zake, na kifo cha kutatanisha cha AKA tayari kinazua vimbunga na shunami za mitazamo tofauti tofauti mitandaoni sababu ya kifo chake. Lakini kama ilivyo kwa wasanii wengi wa muziki wa hip hop, AKA naye hakufanya mengi kujitenga na vurugu za muziki wa rap. Utamaduni wa beef kati ya marapa kwa miaka mingi umeonekana kuwa ni wa kupendeza, usiozuilika. Bifu hizi zinatoa hali ya majigambo na uaminifu wa ukomavu kwao binafsi na lebo zao za kurekodia. Je, mtazamo wako wewe mpenzi na mfuatiliaji wa hip hop, unadhani bifu za muziki zinakuza na kutia chachu ya kukua kwa aina fulani ya muziki? Au bifu hizi zinazidi kutengeneza uhasama na visasi ambavyo vingi huishia kwa mauaji ya wasanii wenyewe kwa wenyewe? An eye for an eye. Iko sawa? AKA alistawi katika bifu kadha wa kadha na wasanii wenzake wa muziki wa hip hop, hasa mpinzani wake mkubwa Cassper Nyovest na Ifani. AKA alichochea bifu ya muziki na rafiki yake wa zamani, nyota wa Nigeria Burna Boy. Lakini katika mahojiano yake ya nyuma na vituo vya televisheni, AKA alionekana kuchochea upatanisho wake na Burna. Licha ya mambo haya yote, nadhani sitofahamu kubwa kabisa ambayo ilimgusa na kumtikisa AKA ilikuwa ni kuhusu tukio la kifo cha utatanishi cha mpenzi wake. Mwaka 2021 haukuwa mzuri sana kwa mwanamuziki huyu. AKA alipatwa na mkasa mkubwa wakati mchumba wake wa umri wa miaka 21 Anele Tembe alipochukua uamuzi wa kujiua akiwa likizo ya kujivinjari na AKA ambaye ndio mpenzi wake. Inadaiwa alijirusha kutoka ghorofa ya 10 ya hoteli ya Pepper Club ya huko Cape Town. Kabla ya kifo chake, madai ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya, unyanyasaji wa nyumbani na ukosefu wa uaminifu yaliharibu uhusiano huo ambao ulionekana kuwa na matatizo lukuki. Kifo chake kiliteka umakini wa vyombo vya habari kote duniani na kumfanya AKA kuonekana kama ndiye kisababishi na muhusika muhimu katika tukio hilo. Hapo awali AKA alikuwa kwenye uhusiano na DJ Zinhle ambaye alimzalia bintiye Cairo Owetu Forbes. Waliachana baadaye kwa sababu ya tofauti zisizoweza kusuluhishwa. AKA akahusishwa na skendo za kuingia penzini na mwanadada Bonang. Mwaka 2021 AKA alitangaza uchumba wake na Anele Tembe. Hata hivyo, Anele ama Nelly alifariki dunia baada ya kuanguka kutoka katika ghorofa ya hotelini mjini Cape Town. Kwa kawaida majanga na tuhuma kama hizi mara nyingi humaliza na kuharibu kazi za marapa wengi au wasanii wengi. Ingawa katika mahojiano na ushahidi wake binafsi, AKA alikubali kugombana na mpenzi wake wakiwa chumbani muda mchache kabla ya Anele hajadondoka toka gorofani. AKA hakuchukuliwa hatua zozote na alionekana sio mtuhumiwa wa tukio hilo. Inaonekana mpenzi wake alionekana kuwa na ari ya kutaka kujiua mwenyewe. Licha ya hali ngumu ya kumpoteza mpenzi wake huku akiandamwa na maneno mengi na tuhuma nyingi mtandaoni, AKA aliendelea kumkumbuka vyema Anele huku akizidi kutengeneza muziki wake. Baadaye, baada ya dhoruba ya kifo cha Anele kutulia, AKA alionekana kuwa penzini na Nadia Nakai, mwanadada rapa wa nchini Afrika Kusini. Ukawa ni mwanzo mpya wa kufurahia maisha. AKA alikuwa anatoka kimapenzi na msanii ambaye bosi wake ni Cassper Nyovest. Mengi yakaongelewa, ingawa hapo baadaye kukawa na tuhuma nyingi za penzi lao kuwa na kashikashi nyingi. Licha ya mabishano yake mengi na kutoelewana na wasanii wenzake au pengine watu wake wa karibu, AKA alikuwa moja ya chapa zenye fedha kubwa nchini Afrika Kusini. Thamani ya AKA kufikia mwaka 2022 kulingana na Forbes ilikuwa ni karibu dola milioni 12 ambazo ni takriban rand milioni 175. AKA amefanya kazi kwa bidii ili kukusanya mapato yake makubwa kupitia talanta yake kama mtayarishaji, mfanyabiashara, mtunzi, mwimbaji na pia kupitia mikataba yake ya ufadhili kwa makampuni mbalimbali. Yeye si tu msanii maarufu, lakini pia mfanyabiashara aliyefanikiwa. Alianzisha Beam Group ya mwaka 2017, kampuni ambalo lililenga zaidi kukuza chapa, utangazaji wa media na utengenezaji wa muziki. Lakini biashara yake ilifungwa mwaka 2018. Aliweza kufanya chochote na alikifanya kwa usahihi. Mwanamuziki huyo mahiri pia ni mmiliki wa Cuba Lounge BLK Club maarufu. Kwa kuongezea, alikuwa na laini ya chapa ya mavazi inayoitwa Bovamania, jina lililochochewa na EP yake ya mwaka 2021. Pia AKA alikuwa na idadi ya mikataba ya udhamini na makampuni maarufu kama Reebok na Vodka Cruise. Ndoto hizi za mafanikio zilikatishwa na tukio la ajabu na la kutatanisha la kuchukua uhai wake.
AKA aliuawa kwa kupigwa risasi huko Durban, Afrika Kusini, nje ya mgahawa uitwao Wish tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Kabla ya tukio hili baya, AKA aliweka hadharani eneo alipo kwenye Instagram yake. Baada ya chakula kabla ya kupigwa risasi, alitoka nje ya mgahawa na mlinzi wake pamoja na watu wengine. Akiwa nje, AKA alipigwa risasi na hakuweza kunusurika. Alikufa pamoja na rafiki yake aitwaye Tibbs ambaye alikuwa ni meneja wake wa zamani. Wengine waliokuwa pamoja naye walinusurika. Kifo cha ghafla cha AKA ni mkasa unaosumbua sana, hasa katika muziki wa hip hop ambao unazidi kukua nchini humo. Hapo awali ushindani mkali kati ya rappers ulikuwa ukiendeshwa na matusi ya kejeli na sio zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanabadilika na tunaona watu wanaanza kutumia silaha kuwindana. Eneo la mauaji ya AKA ni tofauti kabisa. Ameuawa Durban. Maisha na muziki wa AKA vimebadilisha game ya rap nchini Afrika Kusini. Kifo cha AKA kinaweza kikawa janga au funzo. Wacha tutegemee mema na sio kisasi katika tukio hili. Wachambuzi wanahofia huu unaweza ukawa mwanzo wa mfululizo wa visasi vya ukanda kwa ukanda katika tasnia ya muziki ya huko Afrika Kusini. Rest in peace AKA Kiernan Jarryd Forbes. Your legacy will live on forever.